Soka akiwepo mwenyekiti wetu wa bodi, board members wote na pamoja na wachama na wapenzi kwa ujumla wao. Mipango yetu kiufupi ni kwamba tunawapa likizo wachezaji wetu takriban wiki moja kama sio siku 10 hivi. Baada ya hapo tunaanza kuassembling kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja.
Kupitia nahodha wenu msaidizi alisema kwamba mkimfunga Yanga, Simba inajidhihirisha kwamba ina ukubwa hapa Tanzania. Pengine mipango yenu kimataifa.
Ni kweli hizi vilabu vikubwa ukumbuke ni mechi ambazo lazima tuwe wa kweli, ni mechi ambazo hazizoeleki. Mi binafsi na nadhani na wadau wengi wa soka ni kwamba ni watani, sisi na Young Africans ni watani, lakini lazima tuheshimu Young Africans. Ni timu kubwa, timu kongwe na timu yenye experience. Lakini sisi tunachokivunia kwa msimu huu ni kwamba tumeweza kupata ubingwa tukiwafunga watani zetu wa jadi, na ni timu kongwe kama sisi. Na vile vile ni kwamba sisi tumewafanya kwa njia moja au nyingine kuwafanya wao washiriki kimataifa. Unajua wangeweza kushinda game ya jana, maana yake wangeweza kujitambulisha kwamba na wao wamepata matokeo na wameweza kushiriki kimataifa. Kwa hiyo hilo ni kitu pekee ambacho sisi tunawafanya kwamba sisi ndio timu pekee ambayo imewafanya washiriki kimataifa na tumepata ubingwa kwa kuwafunga wao. Kimataifa ni kwamba ni kweli tumejipanga, na kama ninavyosema baada ya siku 10 manake tutaanza kukusanyana kwa ajili ya kupiga kempu kwa ajili ya mashindano yajayo ya kimataifa, mashindano ya ligi pamoja na hiyo ngao ya hisani.
Shukrani sana.
Asante sana.